Msifu Yesu Kristo. Ndugu wapendwa, leo tarehe 15 mwezi wa 7 tunasherekea kumbukumbu ya Mtakatifu Bonaventura, askofu na mwalimu wa kanisa. Mtakatifu Bonaventura alizaliwa mwaka 1218 katika mkoa wa Toskania, Italia. Siku ya ubatizo wake aliitwa Yohane. Alipopata umri wa miaka 4 aliugua ugonjwa mkali, akawa karibu kufa. Ndipo mama yake akamwangukia Mtakatifu Fransisko wa Asizi amwombee mwanawe kwa Mungu. Akaweka nadhiri kumtolea kwa Mungu kwa shirika la Wafransisko ikiwa atajaliwa kupona. Mtakatifu Fransisko alisali na mtoto akapona. Baadaye siku moja Fransisko alipitia huko Toskania, akaja kumtazama mtoto yule aliyepona kwa sala zake. Alimpokea mikononi mwake akisema kwa furaha, "E Bonaventura," ndiyo kusema e bahati njema. Na toka siku ile mtoto aliitwa Bonaventura. Alipopata umri wa miaka 21 aliingia katika shirika la Wafransisko kama alivyokuwa ameahidi mama yake. Alipelekwa kusoma falsafa na teolojia katika chuo kikuu cha Paris, Ufaransa, na mwisho akawa mwalimu pale pale. Mtakatifu Toma wa Aquino alikuja kumtazama siku moja, akamuuliza, "Uniambie Bonaventura, katika vitabu gani umejifunza haya yote?" Bonaventura alimjibu akimwonyesha msalaba ulioko mezani kwake. "Msalaba huu ndio kitabu changu bora. Nimejifunza zaidi kwa kusali mbele ya msalaba kuliko kwa kusoma vitabu." Kisha alichaguliwa kusimamia shirika lote la Wafransisko, akalisimamia kwa hekima na busara kubwa. Naye Papa alimfanya kuwa askofu na kardinali wa Albano, Italia. Ingawa hivyo, hakuwa mtu mwenye makuu kama inavyosimuliwa katika hadithi ifuatayo. Alipoteuliwa kuwa kardinali, wajumbe walitumwa kwa Papa kumpelekea kofia ya kikardinali. Walipotaka kumpa, akawaambia wakaitundike mtini hapo karibu, kwa maana alisema ana shughuli ya kuosha sahani, kwa hiyo mikono yake imeloa na ina mafuta. Mtakatifu Bonaventura aliandika vitabu vingi maarufu kwa falsafa na teolojia. Alijishughulisha sana kupatanisha kanisa la Kigiriki na la Kiroma katika mtaguso Lioni, Ufaransa. Kazi hizi zote zilimlemea sana. Akafa wakati wa mtaguso mwaka 1274, akazikwa huko Lioni. Alitangazwa kuwa mtakatifu mwaka 1482 na mwalimu wa kanisa mwaka 1588. Ndugu zangu, Mtakatifu Bonaventura ni miujiza. Aliponywa na Mtakatifu Fransisko wa Asizi, na kama mama yake alivyoweka ahadi kwamba baadaye atakapokuwa amekuwa atamtumikia Mungu katika shirika la Mtakatifu Fransisko wa Asizi. Na sisi pia tunaweka ahadi mbele za Mungu kila wakati. Ni vema na haki kutimiza ahadi zetu mbele ya Mungu, na tunapotimiza ahadi zetu mbele ya Mungu, Mungu anakuwa na furaha tele kwa kuwa sisi ni waaminifu.
Ahadi zote ambazo tumemtolea katika maisha yetu. Tumsifu Yesu Kristo.